Haya, twendeni.
Mzaramo, uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Kama joto la dabi linakukondesha hivi.
Ah, wapi? Nasubiria kwa hamu. Wewe hujaona kwamba wanataka iahirishwe ipelekwe mbele?
Kina nani?
Sijui nani mguu umemvimba, sijui nani. Pale pale 19. Ubaya ubwela 19 pale pale. Iahirishwe wapi? Iahirishwe wapi? Tunataka pale pale. Wao kwanza hawatakagi kuahirisha ahirisha. Leo vipi waseme?
Aliyevimba mguu nani kwanza?
Sijui, nimeona wanajipostia wenyewe kavimba mguu, lakini Leonel Ateba Guardiola anamtaka beki yoyote atakayezuia lazima abarakote kunyavu, lazima aingie nyavuni. Alafu sasa labda cha kuambia kitu kimoja, yani wachezaji wa Simba labda nikwambie, Kibu Dennis mkandaji yule ndio bingwa wa kuwakanda wale, na ukiangalia mechi tatu za nyuma kafanya vizuri sana, ili mradi asikose dabi, akatokea sabu hataki hiyo. Kafanya vizuri sana mechi ya mwisho, na kila anapoingia kwa dabi mara nyingi anapiga gautosi, lakini wakikaa vibaya nje ya 18 kainyuka ile ya kunyooka.
Kwa sasa hivi
Lakini ukimwangalia Edwin Chazi Balua yule wakati yuko New King Kinyasini Zanzibar, tulikuwa tunamwita kichwa tochi.
Balua
Naye mwenyewe anajua. Ukimuona wewe mwite kichwa tochi, ataitika, wewe umenijuaje?
kichwa tochi.
Ili jina nilikuwa naitwa kule zamani New King Kinyasini. Huyu akiona goli liko kule kapata faulo au imekaa vibaya imenyoka, lazima ukaiangalie kwenye kwapa. Naye ana uchungu wa kwenda ku huyo Edwin Chazi Balua, Ateba tushamaliza.
Ateba
Latifa wewe bwana, kule tushamaliza. Lazima akunyuke. Kila mchezaji unaona joto la hamasa lipo kubwa sana sana. Umeona? Majuzi nimeongea na kapteni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Nimemwambia vipi, akaniambia Mzaramo, waambie wenzako, mashabiki wenzako, tunakwenda kufanya mambo makubwa. Mnachotakiwa nyinyi mje kutusapoti kujaza uwanja. Tunataka kuhakikisha sasa hivi tunafanya ubaya ubwela kweli, sio masiala. Walipokuwa wanasikia ubaya ubwela, tunakwenda hapa. Kila mchezaji ana hali na morali ya kwenda kupambana. Sasa nitashangaa kuwaona wana Simba wamekaa nyumbani wanaangalia kwenye TV.
wanaangalia kwenye TV.
Nini maana ya mshabiki wa 12? Mshabiki wa 12 ana sapoti yake, kwanza kwenda kushangilia kwa nguvu uwanjani, lakini pili anakwenda kuichangia klabu yake. Sisi tuko nyumbani. Unapotoa ile hela yako ndo inayowafanya wao viongozi wetu sisi waweze kusema bwana, mtakaposhinda sambusa milioni 150, sambusa milioni 100. Sasa watoe kwenye mfuko, inawezekana kutoa. Kwa nini wasitoe pale pale wachezaji walipomwagika? Sasa wewe kama uendi uwanjani kuichangia klabu yako, hiyo hela wale watapataje? Unakaa nyumbani, tunataka ushindi. Ni watoe hofu wana Simba, waondoe pressure. Hii mechi tunaenda kufanya mageuzi makubwa.
Muda umetosha maandalizi kwa wachezaji ukiangalia.
Babu, hii tunapokwenda tunaenda kufanya balaa. Balaa mpaka waseme wenyewe watili wandu mlungu pakatali.
Wafanyaje?
Waseme wenyewe hii dunia watili wandu mlungu pakatali.
Maana yake
Ogopa binadamu, Mungu ako mbali. Walichotufanya hawa, kipindi cha kwanza nishamtia goli 3. Naondoka kipindi cha pili ageuke pale Edwin Balua anapasha na wao washafunguka wanakuja mbele.
Hiyo 19
Akipigiwa mbele, we. Wana Simba wajae uwanjani. Waje. Unajua tumepewa sisi, unajua. Unaiona hii jezi niloivaa Simba vs Al Ahly Africa Football League. Hizi jezi nilikuwa nazo kama tatu, kila ninavyonunua sasa hivi nadhani Sunderland atamaliza hizi. Nadhani ana hii sigawi. Mimi watu wakinikuta Mzaramo naomba jezi, anajua jezi mimi napata bure. Kwa hiyo akija na mashabiki wangu nawapa, kwa nini nisiwape? Nawapa. Hii imebakia sitoi. Hii ni kumbukumbu. Mashabiki bora. Si watu wanasemaga Waarabu wanajaza uwanja wanaosha mimoto. Wai tukapewa Simba ndio mashabiki bora, na tunzo tumepewa Simba. Wameona Florentino pale wakati Kibu Denga anapiga goli la kichwa, kainuka ile hivi anashangilia, kainua kwapa, lakini akaangalia ule uwekundu na weupe ulivyokuwa umetaradadi uwanja mzima, wakakompea na wale wengine wote.
Wakasema hapana bwana, hawa ndo wenyewe.
Simba
Sasa siamini kama mashabiki wanaweza kuturudisha nyuma. Huu mpira unafuatiliwa kote. Watu wa mpira kote wanashangaaga, wanapiga hesabu dabu ya kwanza wapi, dabi ya pili wapi. Lakini ya kwetu sasa hivi ndio inasisimka sana. Dabi inakuwa bora. Sasa lakini wanavyokwenda, unajua kila siku tukienda tunawagarauza chini. Sisi tunajaa kuliko wao, hata ikiwa mechi yao. Sasa hii ya kwetu wana Simba nitawashangaa. Nilisikia juzi kauli ya msemaji wetu. Msemaji akiongea dawa na anatakiwa apingwi. Kiongozi akiongea apingwi.
apingwi.
Hata zile filamu za Kituruki unajua, hata akikosea utakiwi kumpinga, ukimpinga unakosea. Lakini mimi naamini msemaji wetu ametereza kupitia sisi mashabiki wenyewe, hatujamuonyesha kitu. Aliwaalika mpaka wa ng'ambo ya pili waje uwanjani. Ile kwangu mimi sikuitaka.
Yaani mashabiki wa Yanga wasije.
Waje wakate tiketi na wenzetu waje. Ile kitu niliirudia mara tano tano. Kweli wana Simba tunaingiza mashabiki 60,000 leo tukategemea mpaka Ngogwe? Haiwezekani. Nawaambia mashabiki wa Simba, twende mashabiki 45,000 pale pale robo kwenye Kigori na VIPB tuachie wao, na kwenye kujaza uwanja tuanze kule, lakini tusiongelee maneno. Wanaweza wenzetu wakakata tiketi wao kabla ya sisi, mwisho wa siku sisi tutakosa mechi. Waelewe kubwa na wasiwe na wasiwasi na matokeo ya uwanjani, tunaenda kumgarauza pale, kwa sababu tunakitaka kile kitu tunachosema mlungu shibidu wa kunai kawia pasi, wa pasi aende kunai.
Mwananchi
Tuna gepu hapa limetupungukia kwenye mechi zetu za pointi 2.
pointi mbili.
Sasa ndio tunaenda kupiga mlungu shibidu wa kunai kawia pasi, wa pasi aende kunai. Mungu anageuka, wajua yule ashuke chini sasa, sie wa chini tukae pale juu kama kawaida yetu.
Kwamba sio kupata kwa pagumu kwa sababu wamesha
Na lazima tuipate, lazima nikampige Vivinywila Magwiti, sio wa kumwacha. Vivinywila Magwiti lazima afe, lakini ili afe mashabiki waje uwanjani kuhakikisha yule anakufa. Ndio mashabiki wa 12.
wanazomea.
Viongozi wanaweza kuahidi bonus, lakini wanategemea mshabiki unaenda kuichangia klabu yetu, klabu yako. Mechi ya kwetu mashabiki 45,000 kweli tushindwe? African Football League tumeweka mashabiki 60,000 wakaongezeka ukihesabu na wanetu wanetu, kwa kuwa kiingilio bure hawana hesabu, watu walijaa sana mpaka kwenye ngazi ulitapika. Ina maana tuliweza kufika hata mashabiki 80,000. Sasa hebu tujitahidi tukapige 45.
Tuone.
Tukipiga mashabiki 45 tunawaacha 15 wanakuwa wao. Goli la nyuma kwenye nyavu kipande kile tunawaachia wao.
Sio la upi sasa hilo?
Muhimu la kwao kule, si wanakuwa kule wao. Kwa hiyo lile la kwao wale 15 waanzie kwenye nyuma ya nyavu kuja pale. Uwezo huo mashabiki wa Simba tunaweza. Ndio maana sisi tukiweka mechi haijawahi hata kutokea kiingilio bure wala kiingilio ile wala hakuna la ziada. Mwisho unapewa buku. Ushawahi kuona Simba kiingilio buku? Haujamsikia nani yule? Nasimamisi kidogo. Kama una la ziada unapewa buku. Waliweka kiingilio hicho. Wallahi wa billahi waliweka.
Lakini kwa Simba haiwezi kutokea.
Siku ya kukabidhiwa kombe na uwanja hawajajaa buku. Wale wa bure. Sasa wana Simba tusiingie huko. Tunatakiwa kuhakikisha mechi yetu tunaenda kufanya mambo makubwa. Wale wanaokuwa wanaangalia Afrika wanasema tuendelee Simba kuwa timu kubwa kiuwezo na kimashabiki.
Lakini
Kwa hiyo walichotupa basi kiwe kimefanya kazi, lakini
wanasema kwamba wao wanapenda kucheza mechi zenye mashabiki wengi pia. So nakumbuka ile na Al Ahly kule kwao, lakini pia timu ya USM Alger walishinda kule kule kwao wakiwa na mashabiki wengi wanawazomea.
tutawapokea vile wanavyokuja. Walituwini hapo nyuma, baadhi ya wachezaji walikuwa hawako kwenye usahihi. Ina maana unaweza kuona timu inacheza wachezaji wote, kumbe wachezaji 6 ndo wanacheza kwa moyo wao, wengine wote hawachezi kwa moyo wao. Washapewa oda, utahamia kwetu, tutakupa hela hii na hii na hii.
Kumbe
Na wengine wameshindwa kuwachukua kwa sababu wale si wababaifu. Au wewe hujui kama wale wababaifu?
Wakina nani?
Na sasa hivi unavyoona, mimi nikwambie wallahi, sasa hivi wachezaji wao wote wadugi nje ya 18 hawafanyi kitu. Wa magoroto ikifika mapumziko anaingia na ndano yake. Ndui ndui kapambane, miguu ishaoza. Nyinyi hamwambii.
Miguu ishateketea sasa hivi.
Wamechoka.
Ukimwangalia Aziz Ki Mdugi nje ya 18 akitani akitani akipiga mnazi, akipiga mpira hujafika. Kama Mdugi, kwani wewe hujui kwamba alipewa nyongeza wakati mkataba wake unafika? Mkataba wake aliyompa hela alitaka nyingi, hela ikawa hawana ndogo. Wale wakasema haiwezekani, huyu atuzidishie akili wa magoroto hatari.
Hivi Mzaramo, hiyo mdugi waeleweshe, hiyo mdugi inamaanisha nini?
Akasema vipi? Mdugi sio mkali, hamna kitu, si kama kiwembe umekifanya fanya hivi kimedugika, meno hakuna, hakikati.
Aha.
Hey, umeelewa?
Kwa hiyo akuja akati.
Wale walivyompa ule mkataba basi wakampa nyongeza Mobeto,
Kumbe
wakazidi kumuua Toba Ilahi, wakazidi kumuua.
shida ndo ilianzia pale.
Sasa hivi wewe unaona timu yao unaangalia leo nimeona redio fulani wanasema tena, mtu ambaye alokuwa sisi hatutaki anasema wo Chama hawezi chochote. Chama tulivyokuwa hata Simba msimu wa mwisho kashakuwa kizee, hawezi chochote, yuko slow. Lakini ukiangalia na wale wengine hamna kitu. Pacome sasa hivi yumo mtu wao kweli? Pacome yule hakuna.
Alokuwa anawatisha sasa hivi atishi kabisa.
Labda nafasi yake kidogo kachukua Zengeli kwamba hali kama hamna anayomkaba mzuri.
Kwa hiyo hapa
Lakini ukijenga ta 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 watu wa maana, yule ataitwa mara moja nje, njoo mpishe na huyu wabuya mara moja.
kwa hiyo anayokutisha ni Max tu.
Sina ninayotishwa naye, naenda kumfanya. Ndio maana nawaambia wana Simba, Mzalamu anaongea kama Mzalamu, sawa sawa, eh? Tunakwenda kumfanya vibaya Utopolo. Kwa hiyo wajue tarehe 19. Kwa hiyo wanachotakiwa waje. Siku zote sisi tulikaa hapa katikati, mimi nilikuwa najua tunapokosea. Unajua chiriku mpevu usimtege kwa makapi, atakimbia. Chiriku mpevu basi mwekee uwele, mwekee chenga, na kule kule anapotokea. Sisi tunajua. Ndio maana tunasema ubaya ubwela. Walipopita wao kuokota kuni, sie kitambo tulishachuna kamba mbichi. Kwa hiyo hamna kitu ambacho wao watafanya kikubwa sie tusijue. Tunakwenda kufanya vibaya. Na nina hakika nikikaa nikiwaona mashabiki wa hapa Dar es Salaam wawaji, wakati Mbeya washafika jana usiku, Dodoma wanaingia kesho, ndugu zangu kina Jabu wa Miss Engineer Zanzibar kesho wanaingia, lakini sasa kinachoshangaza kikubwa, watu wanatoka nje ya nchi kuja kushangilia ushindi, wao hawaji. Kwa nini?
Hapo sasa.
Canada, Francis Big Boss anakaa mji mmoja New Bruising Mountain Town, anakuja na familia yake kwenye dabi New Bruising Mountain Town, anakaa pale Francis Big Boss. Bila kumsahau ndugu yangu Salimu Abdalla Mhana Darie Omani moja, anakuja na familia yake, wanakuja
Mzaramo, nilichogundua Mzaramo kwenye lugha uko vizuri, nilichogundua.
sio kwenye lugha hii, familia ya Simba miji yao wanapokaa huko
Lazima uijue, ndio.
naendaga, sinaenda kuwatembelea kwenye matawi yao Simba mpaka huko. Mshabiki nguli wa Al Ahly, mshabiki nguli wa Al Ahly anakuja kutizama idabi. Kuna mtu anaitwa Muhammad Alkan anakuja. Juzi nimeongea naye, yuko mji mmoja sasa hivi, yuko hapa Dubai, mji mmoja unaitwa Sharjah. Atatoka kule na kuja. Lakini Kahama ndugu yangu Hoseni, fundi umeme mashuhuri Kahama anakuja. Shirimuka mtu wa migodi, mzee wa kuchimba dhahabu anakuja. Sasa we Dar es Salaam uendi kuangalia hao habari wanakuja, kama wanajua kuna kufungwa watakuja. Tunakwenda kumfanya vibaya Mvimvinyura Magwiti. Mvimvinyura Magwiti hatotoka. Na sio anatoka tu, hatoki vizuri, atatoka vibaya.
Mzaramo,
Tutampiga kama ngoma.
kuna watu wanataka kukwamisha jambo lenu, eh? Mechi yenu.
Hiyo kwa ilisha mbele.
Umesikia, eh?
Kumbe na wewe unajua wewe.
Sikia.
Alhamdulillah, wewe mtu wa maana, wewe unapenda sana. Wanatakiwa waweke hapa hapa. Watu tayari mioyo yao tarehe 19 wanakwenda uwanjani. Sasa hatutakiwi pale. Tunachokwenda kumfanya kujisemea Mzalamu dikupatile Odina muombezi, kitakachomfika hakuna wa kumwombea pale kwa Mkapa. Wana Simba tukutane pale.
Sawa, kila la heri bwana.
Asante sana.